Nataka nimwletee Deputy Minority Leader Mheshimiwa Enock Kiio Wambua, na kwa niaba ya watu wa Mount Kenya tunataka tukushukuru sana. Wakati tulikuwa na impeachment, huyu ndiye alikuwa chairman yetu ya kusema Rigathi must not go. Hata kama watu wetu waliuzwa hapo wakanunua pesa, hawa watu walisimama na sisi. On behalf of the people of this region, we will be forever grateful.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wĩ wa magegania. Bwana Yesu asifiwe. Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Andũ maitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Asante sana. I'll also be very brief. Mwanzo maybe wewe nimeona pia hujaelewa ukubwa wa hii function. This is a very big function. Wewe si uko hapo? Alafu ukiangalia pande hii unaona the people's deputy president yuko hapa. Unamwona hapa? Na unaona the people's vice president yuko hapa. Kwani sasa yani function iko na viongozi wawili wa hiyo level. Unaona kama ni function kidogo? Not at all, si ndio? Alafu ukiangalia pande hilo unakuta serious cabinet ministers. Sicily Kariuki yuko pale. Kipruto Arap Kirwa, we remember you when you were Minister for Agriculture. You did well. You did very well. Kamanda, Minister Sports. Bwana Matiang'i, Minister Interior. Eugene Wamalwa, Minister wa Defense. Our Iron Lady Martha Karua, Minister for Justice. Unaenda kwa Speaker of the National Assembly, the Attorney General and Minister of High Standing, Mheshimiwa Justin Muturi. Unaenda Gavana Kahiga. Unaenda pale waziri wa Agriculture, na huyu amesema leo akisimama atatuambia fertilizer ilikuwa ya nani. Anasema ukweli hapa, si ndio? Tujue hii maneno iko na kuweka maneno wazi. Mimi nataka niseme maneno mawili kwa William Ruto. Mwanzo, William Ruto, stop thinking that you can lecture us on what we want to do. Wewe fanya maneno yako vile unataka kufanya maneno yako. Wachana na sisi tujipange. Wewe jipange kutoka kwa State House, sisi tunajipanga kuingia State House. Sawa sawa. Usiambie ati hawa tukikutana ukabila ukabila. When William Ruto, you used to come to Mount Kenya region before the 2022 elections. Wakati huo ulikuwa unakaa hapa kila siku. Kwanza ulikuwa umeanza kuongea hata Kikuyu. Sasa leo watu wengine wakiungana na Wakikuyu inakuwa ni ukabila. Stop it, my friend. Wewe jipange vile unatoka, si tunajipanga vile tunaingia. Ya pili kwa viongozi wetu, kwa sababu this is very important. Imesemwa lakini ngoja tuiseme vizuri. Sisi hapa tunasema we are taking advantage of the disorder and the chaos in the Ruto administration. So wale watu, they are clueless. They don't know what they are doing. Wao wanasema wanangoja siku moja kila mmoja wenu asimame aseme nataka kuwa president, huyu aende zake, nataka kuwa president, huyu aende zake. Let me tell you something, our leaders. This thing is not about you. This thing is about this country. This thing is about making Ruto a one-term president, not for the sake of just removing him from office, for the sake of saving this country and future generations. Kwa hiyo nataka kusema hivi, our leaders, in fact, nimesikia neno ya declaration nini nini, the best declaration that we can make out of this meeting is that yule mmoja wa hawa ambaye atatoka kwa hawa aende maneno yake peke yake, huyo atalaaniwa na Wakenya. Ama mnasema namna gani watu wetu? Yule mtu atakuja kusema ati ni lazima mimi, lazima mimi, lazima mimi, huyo tutamlaani kama Wakenya. We are not even careful about who becomes the presidential candidate.
Hata mseme ni Lelu kama atawezekana. Hata mseme hata ni Saitoti. But let us have one presidential candidate to face Ruto. Na msidanganywe mwambiwe ati oh, mseme mapema, mkisema mapema mtaingilia. Si leo sisi tunajua presidential candidate wa UDA ni nani? Tunamjua? Ni nani? Si ni Kasongo? Sasa kuna shida gani sisi tukisema tunajua who our presidential candidate is in good time? So tujipange na tujipange vizuri. Nikienda kumaliza watu wetu, mimi kuna wimbo nataka muimbe. Mmesema huyu jamaa yuko wapi saa hii? Yuko Nyanza, si ndio? Tunaweza peperusha sauti ifike huko kidogo, tumwambie yote yawezekana bila Ruto. Tunaweza hiyo maneno? Mnaweza? Mnaweza? Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. Yote yawezekana. God bless you so much.
Asante.